Kupitia Azam TV. Leo ni siku kubwa. Azam TV wameamua kuzungumza, Yanga na Simba tumeamua kuzungumza, na nchi itasikia leo kuna jambo maalum na mahsus limezungumzwa kwa interest kubwa ya club zetu, lakini na kwa interest kubwa ya mpira wa Tanzania. Hiki ni kipindi muhimu sana kwa maslahi na maendeleo ya club zetu zote mbili. Mimi binafsi siku zote nilikuwa na kamsemo kangu nasema, kwa ukubwa wa club zetu na tulipo, tumefeli kwa namba ile ile ya miaka tulioanzisha, zaidi ya miaka 80. Yanga na Simba ni zaidi ya club za mpira. Kama tungezitumia vizuri namba za washabiki wetu leo, na sisi tungekuwa tuko katika hizo level za Wydad Casablanca au Mamelodi ama Ahli ama Zamalek, tena kwa uhalisia, sio kwa kusema. Wenzetu wa Azam wameiona hiyo fursa, wametuletea kupitia jambo hili la nani zaidi baina ya Yanga na Simba kwa upande wa mashabiki. Sisi Yanga kiuhalisia tumelipokea kwa mikono miwili na tutalifanya kwa nguvu zote, kwa sababu Yanga hatuna jambo dogo. Ukileta tukakubaliana, lazima tulipush kwa nguvu zote. Hatuna kulipushi hili kwa sababu tuna kitu kingine mbele. Sisi tumekubaliana na wenzetu wa Azam, tumekaa nao chini, CEO amefanya vikao vingi, ameleta kwenye management, imeenda kwenye level ya maamuzi ya Excom, akasema sasa twendeni, basi tutalichukua kwa nguvu. Kwa hiyo niwahakikishie watu wa Azam, nani zaidi hii tutalifanya kwa nguvu sana. Ukizingatia mnayo bahati kwamba msemaji wa mabingwa mara 28 wa nchi hii ni balozi wenu. Kwa hiyo mmeleta sehemu mwafaka. Ukiacha mimi usemaji wangu Yanga afu balozi wa Azam. Sasa pata picha nguvu tutakayotumia kuipush hili jambo. Kwa hiyo nawaahidi nitakwenda kwa nguvu sana. Na kwa kuwa hivi sasa washabiki wetu wa Yanga wana furaha kuliko washabiki wa klabu nyingine, wako katika mood nzuri, wananenepeana nepeana tu. Ningewaomba hakikisheni mnashinda kama mnavyokwenda kushinda ubingwa wa ligi kuu na ubingwa wa Azam Federation. Kila siku mshinde, hamna hata sababu moja ya kushindwa. Mko wengi katika kila mahali, mmeprove hivyo katika mechi yetu sisi na watani zetu, ndugu zetu, rafiki zetu. Mechi yetu sisi ilijaza zaidi kuliko mechi ambao wao walikuwa wenyeji. Kwa hiyo mnatakiwa mprove tena, nyie ndio mmeshinda ubingwa mara nyingi zaidi, nyie mmeongoza kwa mapato ya milangoni viwanja vyote nchi nzima. Vipi mje kushindwa kwenye inani zaidi? Itakuwa ajabu sana. Tofauti yetu sisi na wenzetu mwasikia hapo wasema priority utapeleka kwenye uwanja. Sisi hatupeleki kwenye uwanja. Ni very, very clear, very clear. Miradi ya uwanja ni mradi mwingine ambao tutakaa, tutawaambia washabiki wetu tunao mradi wa uwanja, mtachangia hiki na hapa. Sisi hizi pesa ni mapato ya kuisaidia club, tutaamua mapato hayo yaende katika mradi gani, lakini tuwe very clear, hatupeleki kwenye uwanja hata thumni. Mradi wa uwanja tutatengeneza mradi mwingine.
Yanga inakwenda kumkamilisha na imekamilisha transformation. Wiki ijayo tutatangaza mradi wetu wa washabiki kama ambao tunao mradi wa wanachama, labda niwaonyeshe ambao tayari hatujaingiza milioni 60 mpaka sasa hivi hivi ninavyowaambia, wanachama ambao tumewaandikisha katika kipindi cha miezi michache tuliyopita wanafika 40,000 na Haji is one of them. Kwa hiyo tutakwenda kukamilisha, tunakwenda kuanzisha mradi wa mashabiki proper. Miradi yetu iko proper, miradi yetu iko proper. Tutakwenda ku launch next week mradi wa kusajili washabiki kidijitali na tutafanikiwa kama ambavyo tumeshaonyesha mafanikio makubwa kwenye mradi huu mkubwa ambao umeshaingizia pesa nyingi club, na tutatangaza kwenye mkutano mkuu kiasi cha pesa zilizopatikana kwenye club, matumizi yake. Hivyo hivyo tutafanya kwenye mradi.